Hii kitu inaniuma sana, lakini wacha tu niiseme. Sasa hivi kwenye ligi ya EPL, Liverpool wamebakisha pointi 6 peke yake, only 6 points wataweza mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Yes, 6 points peke yake. So this Sunday Liverpool wanacheza game yao dhidi ya Leicester City. Let me tell you, hiyo ni game muhimu sana kwa timu ya Liverpool. A very special game, a very important game kwa vijana wa timu ya Liverpool because that game they must win. That is a must win for Liverpool. Lazima washinde hiyo game. Ukiangalia hizi 6 points, wakipata hizi tatu dhidi ya Leicester City, basi mambo inakuwa fiti, wanajipunguzia pressure. So the reason why nasema hii game yao dhidi ya Leicester City ni game ambayo ni ya maana sana ni kwa sababu najaribu kuangalia zile fixtures zao ambazo zimesalia. Next wako na Tote, wako na Chelsea, wako na Arsenal, wako na Brighton, wako na Crystal Palace. Ni fixtures zingine ambazo kidogo ndio Liverpool wako vizuri but ni ngumu sana. Hapo hata wakipata pointi moja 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 moja, then wanashinda ligi vizuri, very comfortable. But wakilose game yao dhidi ya Leicester City kidogo I feel like pressure itaanza kukua, wataanza kuwa na pressure kwa namna fulani because ukiangalia hizo fixtures zimesalia kidogo zinaleta wasiwasi. Huwezi sema labda asilimia 100% watapata pointi tatu, so wanahitaji hizi pointi tatu dhidi ya Leicester City au vijana wa timu ya Liverpool, alafu hizo zingine tukipata draw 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 draw, then wanachukua ligi vizuri sana. Sijui Arsenal tulilala wapi, but hii game ya Liverpool dhidi ya Leicester City, Liverpool wanahitaji hizo pointi sana. Najua Leicester City wamekuwa na season mbaya kidogo, wakafukuza kocha, wakaleta Ruud van Nistelrooy. Ruud pia yeye I think sijui kama hawakuchagua kocha vizuri, kazi yake haijamuendea vizuri kabisa, but hii timu sikudanganye mtu ni timu ambayo inaweza sumbua. Uliona walisumbua Arsenal, Arsenal tuliwapiga I think 2-0, zile bao zilikuwa za Mikel Merino kama sijakosea. Walisumbua kidogo pia Man City, wanaweza kusumbua. So hii game lazima Liverpool ajitume sana wapate pointi tatu because ni game ya maana tena maana sana. Yes, that is so. Alafu pia unajua Mo Salah amesign contract, vile vile Virgil van Dijk amesign contract. Kidogo kuna motisha ndani ya timu na nadhani kwamba hii game Liverpool wanafaa kushinda. Wakishinda hii basi ligi imeenda na inaniuma sana wadau.